Faidika na Mawaidha Online TV.
Ndugu zangu, bado tunaendelea na mada yetu kwamba hakika mwanadamu ni mchoyo wa fadhila kwa Mola wake, na haya tunayazungumza kwa kuleta mifano iliyokuwa hai kabisa. Bila shaka kwa kila mwenye akili atakuwa ni mwenye kuzingatia. Takupeni mfano mwingine. Mtu anaweza akawa anaishi na maumivu katika mwili wake, yaishu malalami fi jasadihi, anaishi na maumivu katika mwili wake. Maa dhalik, pamoja na hali hiyo bado anaendelea kutoka na anafanya shughuli zake mbalimbali zinazomfanya apate chochote chakula cha kuweza kujikimu yeye na familia yake. Sasa kuna watu wanaishi katika vitanda, yani makazi yao ni katika vitanda vyao kutokana na maradhi makubwa walionayo. Mara sanawat, miaka mingi imepita, maisha yao bado yako katika vitanda. Yani wamekuwa mfano wa watoto ambao hawezi kufanya chochote, kazi yao ni kulishwa, wakijisaidia wasafishwe, lakini wapo katika dunia. Sasa yule ambaye maisha yake ni imekuwa ana maumivu katika mwili wake, lakini bado ana uwezo wa kutoka kwenda kutafuta, asilitafakari hilo likamkosesha amani akakosa raha, bali awakumbuke watu wengine ambao miaka mingi wapo katika vitanda na maisha yao ni dhaifu hali, wamekuwa sawa na watoto wadogo ambao muda wote wanataka wahudumiwe. Innal insana lirabbihi lakanud.